Yesu, Pastor.
Amen.
Mimi nimekuja, shida yangu ni ndoa. Kwetu hakuna ndoa. Hakuna, yani kama brother zangu ni ndoa za pili na kuendelea. Sister zangu ndo hivyo, tuko 9 na ni mmoja tu ako, tunaweza tukasema yuko kwenye ndoa. Sisi wote tumeachika.
Mko wa 9.
Yes.
Watu 9.
Yes, Pastor.
Na hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
Lakini Kisii, kwa nini mnaishi maisha ya contract? Kisii, mbona tunaishi maisha ya contract? Jamani, mnaona mahali mnaelekea kweli? Shetani amekalia ndoa zenu, amekalia tu hivi. Mnateseka. Samehe mwenzako, ndoa iendelee. Msibebane kwa roho. Mkienda makanisani mnaimba na iwe iwe shangwe na iwe, na bwana umebeba hapa kwa kifua chako. Si umsamee. Si usamee mke wako. Hakuna ndoa nzuri. Hiyo yako ndio nzuri zaidi. Hakuna mume mzuri, hakuna mke mzuri. Hata ukiona Pastor Gillack anahubiri, anaimba, anajua kuimba, Penina una hey, nichukue uishi na mimi ndio unijue. Niombe ruhusa Pastor Gillack tuishi na wewe wiki ngapi ndio unijue. Nitakupeleka kwa kusanya kusanya, utanitoroka hapo. Niko na tatizo langu, Pastor Jacqueline ndiye anajua, wewe hujui. Ukiona niko na Pastor Jacqueline hapa pia kuna tatizo lake, mimi ndo naziokota okota, tunatengeneza ndoa, ni maisha inasonga. Hakuna mtu ambaye ako na ndoa nzuri, hakuna, hakuna. Huduma zote ziko na challenges ndio usonge. Mwanamke anayechunwa chunwa kwa ndoa, hiyo ndoa imepona kuliko anayeitwa baby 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 baby. Hapa mtaji kusema ni ukweli. Watakudanganya baby, I love you, anakudanganya. Huyu anayekuchuna kila usubuhi kila jioni ndio mwana, ndio mume. Sasa nataka tupigwe. Mzee anakuja na amelewa, na mama alikuwa anapiga story pale. Mzee anasema eh eh. Mama akisikia, because mzee amekohoa, lakini yule ambaye anabembeleza baby, unaanza kupiga baby kule kwa horn na gari pip pip, amekataa kufungua gate na anaangalia Afro Cinema kwa gorofa. Pip! Unampigia baby on, baby ateremki, anaangalia Afro Cinema na chai ya maziwa uliyompatia, na anaangalia kwa dirisha, na unapiga pip, anaangalia Afro Cinema because unambembeleza baby ma, baby ma, mpaka amezoea. Sasa unapiga ona mpaka unashuka kwa gari, unaenda kufungua gate mwenyewe. Mwanaume umekasirika na jasho, unaangalia gorofa na anakuona kwa kioo na uoni. Uingize gari tena uteremshe gate uregeshe, alafu unapiga babe babe, unaangalia gorofa, anakuona kwa dirisha na aji, because unambembeleza. Na unaangalia TV yangu niliyonunua, wifi ni yangu, hii chai ya thermos hapa ni na mkate ni yangu, hauna hata kibanda unafanya ni yangu. Nakwambia uje utoe huru bag kwa buti ya gari na unakataa. Ninaanza kubeba mwenyewe napeleka kule juu. Niko na njaa, sijaenda kwa kibanda, nataka mke wangu anitengeneze chakula. Nakwambia mama, hebu chukua hii kitu nitengeneze, niko na njaa. Ah, haujui kama kuna gas hapa, hujui kutumia gas. Ai, mama, shida iko wapi? Hiyo hiyo. Unarudi unaona vile Ramsi anadanganya watu kwa Afro Cinema. Mzee anakuangalia na hiyo nyama aliyoleta, unaambia kama uko na njaa nenda jikoni usinisumbue. Because unambembeleza baby. Nyinyi mnalia ndoa zenu.
90% of you muliharibu peke yenu. Sasa hivi mnanisumbua papa, ndoa ndoa ndoa. Nimekuwa mkali sasa. Mnaharibu peke yenu. Jana nikasema mchungaji ambayo kanisa lake limeharibika, utapata alikosea Mungu mwenyewe huyo mchungaji. Mungu hakumwacha. Yeye ndiye aliacha Mungu. Ukiwa na mume na mume wako anakupenda, tunza mke wako, usimwachie maid. Sema amen. Bwanako anaenda kuoga, unarusha sauti, Lilia, Lilia, hausikii baba atakuoga. Yaani Lilia ndio mwenye ndoa ama wewe? Lilia, hausikii? Lilia anasema siasi. Anaongea peke yake na usikii. Jamani, sio ni mwenye ndoa. Huyu mume si wangu. Ushatoka kule sitting room, hausikii, peleka huko maji. Anakuangalia huyu mama anajua anaambia nini. Wewe uko busy, nipe kiti. Nakufundisha mpaka ukasirike leo. Leta kiti kingine. Walio na pesa wako na room zao, kila mmoja na room yake. Si unaelewa? Hiyo pia uelewi. Walio na pesa kila mmoja na room ya baba na room yake. Mama akitaka kumuongelesha ndio wataongea, lakini kila mmoja aende kwake. Ako na laptop. Anaongea na boss wake, manager, ana file return. Na ni saa 5 usiku. Saa 5 usiku. Uliingia saa 3 kuchelewa, unasema tulikuwa na kazi mingi kwa ofisi. Maid amejua vile bwanako alikuja na njaa akamserve na chai na sapa inachelewa. Maid anapiga mabega ya mzee, baba, baba, anamuita baba kiheshima, lakini baba itakuwa baby. Hapo uongei sasa. Baba, baba, amuka, amuka. Hey. Nini? Sapa. Asante. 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 Umepika nini? Nyama. I thank you. Akitoa hotpot ya harufu ya nyama na dania peke yake inapiga mzee, sema anaona maid akiangalia sema huyu ndio mwanamke. Huyu ndio mwanamke. Nilioa nini? Wewe uko kwa room yako, uko na laptop, unajibu manager wenu kwa laptop, tap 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 tap. Kucha zako zinafika huko. Kucha pia umenunua zako hazimei. Unajibu boss wako kwa laptop. Mzee amekula ameshiba, anaenda kama mwenda wazimu. Mate inatoka. Ni maid anambia baba, siende ulale. Sijaoga. Anauliza Mama Cynthia, si unipe maji? Mama Cynthia anasema, Lilian, hausikii, peleka maji. Anapeleka because ana heshima, anataka mshahara, anapeleka. Akipeleka maji, mzee anasema sijaona towel. Towel pia anambia Lilian, sitaki ujinga, peleka towel. Anapeleka, anapeleka. Akipeleka towel anapata mzee ako na kifua. Mikono zao zinashikana, chukua. Na kufundisha. Anapopeleka towel mikono zao, mikono ya mwanadada na mwanaume zinashikana, Yesu ni Bwana. Akitoka huko amerudi ameketi kwa kiti, usingizi inakuja kidogo kidogo kidogo. Please my daughter, my son, usiruhusu maid aingie kwa bedroom yako hata kama unamdharau. Usiruhusu maid aingie kwa bedroom yako. Don't allow maid to access your wife, your husband, please. Maid anajua bwanako anapendanga chakula gani. Ni rate aina gani ya ugali bwanako anakulanga, maid anajua. The favorite food maid anajua. Mahali vest za mzee zimepangwa na bukta ni maid anajua. Wewe unajua nini? Unastahili kuwa maid ya huyu dada. Alafu ghafla unapata mambo yameharibika. Pastor, pastor, sasa wakati huu sasa uendi kazini, unashinda kwa nyumba unalia na unakonda.
Ukiwa na dadako na amekomaa kuolewa, mwanangu, usimruhusu kwako akae. Kama ni kukutembelea siku mbili tatu, the following day out ni wapi? Atakuletea hasara. Hata mimi nilikaa na Pastor Ezekiel, nimekataa kukaa Mavueni, huko ni kwake na Mungu wake. Nikasema nipe hii roho niende kwangu. Ukichoka na Mavueni utakuja Kisii, utanitembelea, utapata nyumba, utapata kanisa, utapata speaker, utapata uwanja, mtakuwa na heshima. Lakini kama duka la ndugu yako ndio unakaa hapa hapa, duka la dadako ndio unazunguka, ukienda kwa kibanda unaambia Susi, si umeita Susa, Susi kana shem chem, kana shem, msilale njaa tafadhali Susi. Kana shem, mpike breakfast, mkule tu vizuri. Sema ako hapa kwa kiti. Mpaka nabaki na kinyasa ambaye hata wewe hujawahi umuona nayo. But ulimwachia dadako. Sasa anatoa hiyo kinyasa amebaki nayo. Hata wanakula hewa kwa chini ya mti. Hewa ambayo hajakula na wewe, anakula na dadako chini ya mti. Baada ya kushiba chai uliowaachia. Ukionyeshwa aliyeenda na ndoa yako ni yule uliyemdhamini sana na ulimjua sana. Ukionyeshwa aliyeharibu kazi yako ukafutwa kazi ni yule uliyempa siri zako zote, best friend. Ukionyeshwa yule ambaye anakimbianga usiku kwa mlango yako ni yule ambaye anakusalimia wakire oya orainya, yule yule, na unamjibu kwa roho safi, wakire uya, njoo tukunywe chai, mbuya mono. Ni yeye tu. Kinachokukula kiko hapa leo hii, hata kama kiko juu ya nywele zako itapeperushwa, itatoka. Utadanganywa mpaka lini mwanangu? Waliomsaliti Yesu ni marafiki wa ndani, wale ambao Yesu aliwasamehe, wale shout hasulubishwe. Yesu anaangalia nje, anapata wale ambao aliwaombea viwete wakatembea, wale ambao walikuwa na pressure wakapona, walikuwa na shida wakapona. Hangikwe, atolewe. Angela Chibalonza akaimba akasema, wale ulioimba, wale uliotembea nao ukakula na wao, wale kugeuka. Na Angela akaimba akasema, nilikuwa na mwenzangu rafiki sana, alipojua mchumba wangu akaenda akageuza akapindua serikali. Nilichopata kwamba nimekataliwa, nilichopata nimekataliwa. Alipata mchumba wake amemkataa, rafiki yake amepindua serikali. When you have your secret, keep your secret for you and your God. When you have any secret, keep it for you and your God. Love everybody, trust none. Kuna watu kazi zao ziliharibika wakarudi nyumbani, na walioharibu ni watu wa ndani wanaopendana na wao. Wengine wanarogwa, anayekuroga hajatoka Nyamira, ako hapa hapa hapo Gembo, hapo mahali unaishi, ako hapo Gembo, hapo next to you, uncle, auntie, rafiki wa karibu. Waliomuingiza Yusufu kwa kisima wakamuuza, brothers, brothers. Na kuombea silaha yeyote inayopangwa juu yako mwaka huu Januari irudi kwa mwenyewe. I protect you by the blood of Jesus. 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 Biashara iko salama, kazi yako iko salama, ndoa iko salama, watoto wako salama. Sema amen.
Amen.
That is why Pastor Gila kana rafiki.
Rafiki wangu ni yule ambaye anampenda Yesu wangu. Some people do not understand me, but I understand them. I urge you, take more time with Jesus, not more time with friends. Friends will bury you mapema. Friends will bury you mapema. Take more time with God.
Amen.
Marafiki mlioamini kabisa, wale wachimba wakawazika. Leo unahangaika, maisha sio yale tena. Unafanya research, mtoto wangu wa kwanza alikufa, wa pili akafa, wa tatu akafa. Where is this thing coming from? You have never realized up to date. Hujui. They all come to the funeral. They cry and sipendi mambo ya hizi kilio. Na yeye ndiye ameua mtoto wako. Anapiga nduru mpaka anarusha kichwa. Sasa hii ui inatoka wapi? Inatoka ndani ama ni hapo kwa mdomo? Aliye na uchungu amefiliwa kweli, hata hana appetite ya chakula. Hata kama unielewi utanielewa baadaye. Unajua hao watoto wangu wanaosema amen wanaweza kula wakashiba, mimi sishibi. Because gharama yao nimebeba hapa. Wanaweza wakakula wakasema ai leo nasikia nimebeba, nimeshiba nakwambia. Lakini mimi mke wangu ananibembeleza, baba si ukule. Baba si ukule. Baba si ukule vizuri. Mbona ana complain kila wakati, wewe sasa nikiweka chakula hapa hata ukuli, hutaki chakula because gharama, mimi ni baba. Kuna mwingine ako na kansa pale, pressure pale, yule pia amekuja na gari pale ananisubiri nimwekelee mkono atembee.
Amen.
Wakati mwingine nikiona watu wanaingianga kwa meza Bwana ta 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 ta, hapa inajaa, nikipanda madhabahu sikudanganyi, sina hata appetite ya chakula mpaka nimalize ibada ya meza ya Bwana. Sina. I can sit down na chakula nikule vizuri nikishamaliza ibada ya meza ya Bwana. Kabla haijaisha kama saa hii, kwa sitaki rafiki. Sitaki rafiki. Jana nimaliza ibada, nikaenda nikajificha pale kwa room yangu ofisi, nikazima taa, nikaanza kupumzika hapo. Wa sitaki rafiki. Ibada ya meza ya Bwana ni ibada ya kuua wachawi. Ni ibada ambayo iko na kazi ngumu. Watu watakuja hapa, different people with different problems. Amen.
Amen.
You take time with God. Unaambia Mungu yeyote aliyerogwa apone.
Amen.
Aliyekataliwa apate kibali.
Amen.
Anayetaka kusafiri apate roho ya ende. I tell you the truth. Ukiona ndugu yako ako na duka kubwa wholesale, mwambie ndugu yangu nigawanyie hii roho niende niwashe kazi nyingine kule ya wholesale ya part 2.
Amen.
Akiwa ako na kazi, mwambie nigawanyie roho niende niajiriwe kazi. Usikae na yeye, mtakosana. You may share the same husband and you don't know. And she's your sister. Anaona hapa tu, haoni mbele. Kwenda kuanzisha maisha yake naona ni ngumu. Hii ghorofa yako na bwana yako ndiye anaona. Hataki kuenda. Ukiona binti kama huyo, fukuza hata leo. Ukimfukuza watu wa nyumbani wanasema umefukuza, wewe ni mbaya. Umemsaidia mahali ameenda, utashuka kesho amepata bwanake na ameoleka na Yesu ni Bwana. Sasa kumfukuza umemsaidia. Hii maisha nawafundisha ni ngumu, pastor. Sasa unatuambia tuchukiane. Muonyeshe barabara ya baraka. Kwetu sisi ni wavuvi, lakini ukipata mtu ambaye hajui kuvua samaki na anapenda samaki, mpe samaki siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Siku ya nne mwambie panda boti twende. Adungwe na miba ya samaki siku ngapi? Amekuwa shujaa, ajue jinsi ya kutafuta samaki.